Mimi ni nani? Kwako nina cheo gani? Je, ni stranger, jirani, mtubaki au adui? Au nijichukulie tu kwamba mimi ni ex ambaye sijijui? Au niseme ndiyo yule mwenzako tu ambaye unasogeza naye siku huku ukisubiri kwa hamu siku yake ya kufa ili ulie uongo? Niambie, mimi ni nani? Adui ambaye unanichukia huku ukilala na mimi kitanda kimoja? Mwanaume ambaye uliyekosea kukubali kuolewa naye, au jamaa tu ambaye yupo kwa ajili ya kuziba aibu ya kuishi bila kuolewa? Usinijibu uongo kwa kusema mimi ni mume wako. Kama ingekuwa hivyo, meseji zako zisingeonesha ukweli wa kwamba unamuita jina hilo mwanaume mwingine. Idadi ya matukio yanayoonyesha unaikabidhi hazina yangu kwa mtu mwingine ni kubwa kama ulivyo ukubwa maumivu unayonipa. Nilipokosa namna ya kukushawishi usinisaliti, nilikuomba walau niheshimu. Walau niheshimu. Niambie, mimi ni nani? Hivi ni kweli mimi ndiye niliyekuoa kwa ridhaa na furaha, au ni mnyamapori tu niliyenasa kwenye mtego wa madhila? Madhila ya ndoa. Nakosa cheo kwenye himaya ya moyo wako tangu uliponisimamisha kwenye kiti ulichoniandalia mwenyewe. Mwanzo ulisema ni kiti cha mmiliki wa kila kitu chako. Sasa nielewe vipi tukio la kuniamsha na kuwakalisha wengine wasio mimi? Nikuelewaje? Kama mimi ni mtu anayeishi na wewe chumba kimoja bila maelewano, nijiite nani sasa? Adui yako au baba watoto wako ambaye umechagua kuishi na mimi ili kulinda furaha za wanao? Au mimi ni mhanga wa visasi vyako vya makosa yangu uliochagua kutoyasamehe? Nisaidie. Nisaidie kufahamu jibu gani linakuja haraka kichwani mwako ukiulizwa swali la mimi ni nani kwako. Kama siitwi tena habi, honey, sweetheart, nitosheke na hili la baba nani unaloniita, au kuna jingine la siri ambalo huwezi kulitamka mbele yangu? Meseji za simu yako zinazoonyesha sifa unazompa mwanaume mwenzangu zinaninyima sababu za kujiita mwanaume wako. Simu za usiku, simu za usiku unazoongea kwa sauti ya mahaba, tena huku nikisikia, zinanifanya nikose vigezo vya kuyaita mahusiano yetu ni ndoa. Niambie nijue, mimi ni nani sasa? Danga lako, danga lako ambaye inatumika kukutunza, kukulisha na kukuvisha, au mjinga fulani nisiyejua kubembeleza kama unavyoninadi kwa mashoga zako? Usitishwe na machozi yangu, hayaashirii hasira, bali huzuni ya kutoelewa umeniweka fungu gani. Silaumu majaribu unayonipa na laumu muda niliotumia kukuelewesha kwamba safari yetu ya pamoja tusiruhusu ikaingia sumu za dharau. Kama ningelijua hautanisikiliza, ni heri muda ule ningeutumia kunywa maji kwa ajili ya afya yangu. Nilipokufunulia kurasa za maelewano walau zisome kwa sauti, ukachagua kuzichana na kitabu kile cha busara kwa kitupa kwenye jalala la kiburi. Kama hunisikilizi tena, hunijali wala huniheshimu, basi nielezee kwa ufupi tu, mimi ni nani kwako? Maana pete ya ndoa kidoleni umeivua na kuitelekeza kusikojulikana. Hisia za kwamba umechoshwa na kila kitu kinachohusiana na ndoa yetu bado zinaninyima uhakika wa kuamini ya kwamba kwa sasa mimi ni ndugu yako tu, Mtanzania, na si vinginevyo. Au nimwachie Mungu aamue? Nimwachie Mungu aamue lililo sahihi kati yetu. Ikiwa kukuacha siwezi, nasikitika kuendelea na wewe pia siwezi. Hivyo nijibu haraka, mimi ni nani, ili unirahisishie mambo. Kama nguo zangu unadhifu wake unatokana na juhudi za dada wa kazi, kama tumbo langu linashibishwa na mapishi ya mtu huyo, kama hali ya mambo na taratibu zote za nyumbani naongea na huyu dada, basi niambie wewe ni nani kwangu? Achana na yule ndugu binamu aliyekuja ukamtambulisha kwangu kama ni kinyama cha hamu. Achana na namna ulivyomtongoza rafiki yangu kimsifu amejazia kuliko mimi. Achana na vyote na unijibu swali langu, kama umediriki kuleta mwanaume ndani kwangu kitandani tunapolala wote, sasa mimi ni nani kwako? Shoga yako, dada yako au kaka yako ambaye sina madhara hata nikimuona mwanaume wako? Ni nani mimi? Je, mimi ndiye yule mzee mjinga ambaye sitoshelezi hisia zako, au mjinga unaidhani siathiriki na matendo yako ya hovyo unayonifanyia? Au unadhani ni kipofu nisiona maumivu unayonipa? Au mgonjwa wa akili nisiyetambua kama unanidharau? Kama shida yako ni uhuru wa maisha yako, kwa nini usingesema nikuache uende? Mbona mtindo uliochagua kusema na mimi na uona ukikuletea laana itokanayo na machozi yangu, muungwana? Inashangaza sana.
Yaani ule muda ambao mimi nahofia kuumiza hisia zako ndio muda ambao wewe unazifinyanga za kwangu na kuzibanika nzima nzima kwenye tanuri la moto. Kama duniani sote ni watu, basi wewe ni kiatu. Kiatu cha ko ko ko. Kauli mbaya ndiyo wimbo niliozoea kuusikia toka kwako. Sitamani siku nitakaposikia aina tofauti ya wimbo wenye ala za utu. Nitachukulia kama mtego tu wa kutaka kunimaliza. Hivyo badala ya kubadilika na kutaka kuwa mwema kwangu, naomba uendelee kuwa mtu niliyemzoea. Nitukane, madhaifu yangu yatangaze, dharau zizidishe, maana ndiyo husika unaokupendeza. Hata usipate shida, wala sihitaji mapenzi yako, maana idadi ya leso nilizonazo zinatosha kabisa kuyafuta machozi yangu. Kwako ninachohitaji ni unijibu swali langu katika wakati huu ambao bado upo na mimi, lakini unaugawa mwili wako kama pipi huko nje. Mimi ni nani kwako? Wanaosema nitoe fundisho kwa wanaotembea na mke wangu, na wajibu mimi ni mkubwa zaidi ya jambo hilo. Sistahili kuadhibu watu ambao wasingeshiriki kunijeruhi kama ningekuwa na mwanamke anayejiheshimu. Huenda mimi ndiyo chanzo, hivyo ni sahihi njia aliyochagua. Atanighadhibisha endapo hatanijibu swali langu la mimi ni nani kwake. Dunia yote inajua utupu wangu kupitia kinywa chake, inajua madhaifu yangu kupitia ulimi wake, inafahamu mpaka idadi ya magoli na uwezo wangu kupiga chenga kwenye uwanja wa fundi seremala. Yote haya ni kupitia ulimi wa mke wangu. Ninachotaka kutoka kwake, aniambie mimi ni nani kwake. Mwambieni aniambie mimi ni nani kwake. Mimi naitwa Piana Suleiman. Mwandishi ni Omar Zongo.